Sana kwenye mwendelezo wa simulizi hii nzuri mpya na ya kusisimua kabisa ambayo itatoa fundisho kwa vijana wengi kuhusiana na mapenzi. Simulizi hii inaitwa Betrayal, yaani usaliti, sehemu ya tatu. Naitwa Maso OG Mzalendo, mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram, natumia jina la Maso_OG_Mzalendo. 07655 22 396 ndio namba yangu ya simu ambaye unaweza kunipata muda na wakati wowote. YouTube natumia jina hilo hilo la Maso OG Mzalendo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi zangu nzuri za kimahaba, za kimapenzi na kusisimua, za kimaisha na hata za kutisha pia. Na kwenye sehemu ya pili tuliishia pale mlango unagongwa chumbani kwa Mona Lisa, lakini Mona Lisa alikuwa akimfikiria sana kijana Mesio. Kumbe hisia zilikuwa zikisafiri, maana hata Mesio alikuwa akimfikiria pia kijana Mona Lisa, mrembo, maraika, maraika wa pale chuoni. Ah, karibu. Baada ya kufungua, kumbe alikuwa ni msichana mwenzie. Ah, naitwa Jacqueline. Oh, Jacqueline, karibu, nikusaidie nini? Ah, nimeona umeingia tu, upo mpweke mwenyewe. Twende tukale bana kantini. Tukale? Yes, twende tukale bana. Utakaje vivi? Si unajua huku tunajinunulia chakula. Ho, basi ngoja nivae tu walau sweta, maana kuna baridi kweli. Akasema ya, kuna baridi. Basi alichukua sweta na hatimaye akaondoka pamoja na Jacqueline kuelekea kantini ili waweze kupata chakula cha jioni. Ah, Jacqueline, wewe ni mwenyeji kidogo? Akasema ya, sio mwenyeji sana, ila nimefika siku moja kabla yako, kwa hiyo kidogo na idea na hapa chuoni. Oh, aisee, jambo zuri sana. We unatokea wapi? Ah, mi natokea Kilimanjaro. Oh, Kilimanjaro. Wewe pia unatokea wapi? Ah, mimi natokea Zanzibar. We, kutoka Zanzibar mpaka Mbeya? Nani alikushauri uje Mbeya? Akasema no, unajua kukaa sehemu moja panachosha sana Jacqueline. Ifike mahali basi unakuwa unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutalii. That's why nikaamua nije huku Mbeya. Aisee, jambo zuri sana. Hata mimi pia kule Kilimanjaro kulikuwa kuna vyuo vingi sana, lakini nikaamua nije Mbeya, yote kwa ajili ya kufreshing mind, yani kubadilisha mazingira. Ah, jambo zuri. Ho, kumbe pale ndo kantini? Yes, pale ndipo kantini. Basi walipofika pale kantini kulikuwa kuna watu wengi sana, lakini walipofika wao tu macho yote yaliwageukia wao. Ah, mpaka wakaanza kujishuku, vipi, mbona wale wanatuangalia sana sisi? Kasema achana nao, wale ndo walivyo, yani wanatamaa sana wale vijana, tunabidi tuwe makini sana pachuoni. Kweli tunabidi tuchukue chakula na kuondoka tu tukalie huko kwa hosteli kwetu. Yeah, that's good, hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Basi walivyofika pale wakanunua chakula, lakini wakati wanataka kutoa hela kuna kijana alijitokeza. Ah, usijali, mimi nitawalipia. Akasema no, tunalipa wenyewe, hela tunayo. Alilipa na kisha akaanza kuondoka, lakini kipindi anaondoka aligongana na kijana ambaye kiukweli alikasirika sana. Baada ya kugongana alidondosha chakula. Mona Lisa alidondosha chakula, lakini kipindi ananyanyua uso wake aligundua kuwa alikuwa ni Matthew.
Matthew, Mona Lisa. Oh, wakakumbatiana. Jamani, zatoka muda ule. Salama Matthew, hu mzima wewe? Ya, mi nipo vizuri. Ah, nilianza tu kukumbuka. Nikasema nije kantini, lakini kumbe nao ulikuja kuchukua chakula. Akasema yes Matthew, I'm really happy. I'm really happy to see you guy. Oh, me too. Jacqueline. We, Mona Lisa, unafahamiana na wewe kijana? Akasema yes, tulikuwa wote kwenye usaili, ni rafiki yangu. Oh, kumbe ni rafiki yako? Yes, he is my friend. Basi ngoja mimi nikuache. Ah, unaenda hostel? Basi sawa, mimi ngoja nikanunue chakula kingine. Basi waliweza kuongozana wote mpaka pale kantini. Mona Lisa alikuwa na hasira baada ya kuangusha chakula chake, lakini alivyogundua kuwa sababu ya chakula kudondoka alikuwa ni Matthew, hasira zote ziliweza kuisha. Si kawaida. Inaonekana hata Mona Lisa ashaanza kumpenda kijana Matthew. Waliweza kuchukua chakula na hatimaye waliketi, walijitenga kidogo na kundi la watu. Matthew, hu mzima lakini? Akasema yes, I'm fine. We ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Akasema oh, I'm the first born. Wow, mtoto wa kwanza. Ndio maana upo bright. Naona uko na busara, unafanya vitu kwa akili sana. Inaonekana ni mfano mzuri sana katika familia yenu. Yeah, of course, najitahidi sana. Kwa nafasi yangu, najitahidi nisije kuwa sababu ya kukwamisha malengo na mipango ambayo mama yangu amekuwa akijiwekea. Mama yako? Na si kwa nini baba yako? Yaani ni historia ndefu sana. Baba yangu alipoteza maisha kipindi mimi nipo mdogo. Oh, pole Matthew, sikuwa najua. I'm really sorry. No, usijali, kawaida. Kwa hiyo mama yangu ndo amekuwa kila kitu. Ameniwasa sana nipambane ili nije kuisaidia familia. Oh Matthew, usijali, inshallah utazifikia ndoto zako. Asante Matthew. Asante Mona Lisa, alijisemea Matthew. Basi ndipo aliendelea kula chakula huku stori zingine za hapa na pale zikiwa zinaendelea. Matthew, mbona umekuwa cool sana, upende kuchangamana na watu, nini shida? Akasema no, unajua sipendi sana kuwa kwenye makundi. Unajua kwenye makundi kuna mambo mengi sana. That's why I'm cool, 'cause I don't like to meeting with anybody even if I don't know them. Oh, vizuri. Ila Messi, unajua nini? No, sifahamu. Ah, yani nilichokuwa nataka kumaanisha sijui nikwambie, ila hapana, nitakwambia siku nyingine. No bana, usifanye hivyo. Unajua sawasawa umeshika pande la kuku alafu umenisogezea mpaka mdomoni, nataka kung'ata na naambia no, nimekumbuka, tutakula kesho. Ah, usiseme hivyo bana, sikuwa na maana hiyo. Okay, ngoja nikwambie. Yeah, tell me. Ila usinifikiri vibaya, sababu simaanishi kingine Matthew. Okay, usijali. Take no more. Okay, nakwambia sasa hivi. Hesabu mpaka 3. Jamani, si uniambie tu. Okay, 1, 2, 3. 3 ishafika malai. Oh, okay bana. Matthew.
Mona Lisa unanitisha bana, niambie. Unajua naanza kufikiria vitu vingi sana. Nimefanyaje? Niambie basi Mona. Okay, nakwambia. Matthew, we ni handsome boy. You looks good. Na licha ya handsome wako ni mtu mwenye tabia nzuri sana. Licha ya tabia, umebarikiwa sauti nzuri sana. Sauti ya mvuto inasikilizika, ya mahaba. Kiukweli una sauti nzuri sana. Natumai mwanamke yeyote anapenda kuisikiliza sauti yako. Hiyo ni sauti ya mamlaka. Ni sauti ya mamlaka. Aise Mona Lisa, umekuwa na utani sana, sikujua kama unaongea hivi. Mbona kawaida bana, hii ni sauti ya kawaida. Halafu mbona wanaume wengi sana wana sauti kama hizi, tena nzuri zaidi yangu. No, usiseme hivi, mi sijaona kiukweli. Sijaona mwenye sauti nzuri kama yako. Una sauti nzuri sana Mudathiri. No, una sauti nzuri sana Matthew. Mudathiri? Mbona umemtaja Mudathiri? Ah, Mudathiri nimemzoea, huyu ni rafiki yangu. Okay, fine. Asante sana. Sikuwahi sifiwa. Sikuwahi ambiwa kwamba na sauti nzuri. Sikuwa najua. Sikuwa najua pia kama mimi ni handsome. Kwa mara ya kwanza wewe ndo unaniambia. Kama wewe umesema, nani nimpinge? Kwa sababu wewe ni malaika. Wewe ni malaika wangu bana. Ah, usiseme hivi. Okay, zamu yangu. Lakini ndakwambia kesho. No, Matthew niambie bana. Ah, ndakwambia kesho. Unalipiza kisasi, naondoka. Oh, usiondoke basi nakwambia. Okay, niambie. Kesho shule. Bana, niambie bana. Ya, kesho shule. Kwa hiyo cha msingi itabidi uwahi kusudi tukasikilize mwongozo unakuaje. Okay, fine. Ila nimeenjoy sana leo kukutana na wewe, kupata chakula cha pamoja. Okay, fine. Hata hivyo naona muda unazidi kwenda, halafu watu wanakuwa wanatuangalia sana na mimi sipendi hivyo. Fine, lakini usimwogope mtu bana. Matthew, nikwambie kitu? Yes, tell me. Naweza nikapata namba yako ya simu? My number? Yes, namba yako. Unajua sisi tushakuwa marafiki sasa. Lazima tuwe tunatakiana muda, tunatakiana hali. Oh, okay, it's fine. Naomba simu yako. Na mimi pia nipe ya kwako. Basi ndipo tukapata nafasi ya kubadilishana namba. Kiukweli nilifurahi sana, lakini si mimi tu, hata yeye pia alifurahi sana. Alifurahi the way tulivyokuwa tukiangaliana macho, ndipo tukajikuta wote tukitabasamu huko tukioneana aibu. I like this moment and I feel proud of you, alisema kijana Matthew akimwambia Mona Lisa. Na hapo ndipo akanyanyuka na kisha wakaanza safari kuelekea hostel. Ah, ngoja nikusindikize leo, Matthew alimwambia Lisa. No, leo nataka mimi ndo nikusindikize. Seriously? Yes. So vizuri bana. Basi leo mimi ngoja nikusindikize wewe. Mona Lisa alikubali na kisha akasindikizwa. Kipindi hiko Matthew alikuwa amemshika mkono Mona Lisa. Wanadhengo macho yao yalikuwa makubwa sana kama fundi saa aliyopoteza nati, wakimwangalia kijana Matthew akiwa na Mona Lisa wameshikana mkono. Kwa maneno ya kujifariji, ah, atakuwa ni dada yake yule. Unahisi anaweza akatoka na mwanaume kama yule? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Basi walivyofika karibia na geti, Mona Lisa akasema basi naomba nikuage. Akamkumbatia. Alivyomkumbatia kisa alimkisi, akamkisi kwenye shavu, akamwambia bye, take care, ukifika utaniambia. Kiukweli nilihisi mwili wangu umeparalyze ama umepigwa shoti ya umeme. Lile busu liliweza kusafiri kutoka kwenye shavu mpaka kwenye unyayo. Baada ya dakika kadhaa ndipo niligeuka na kurudi hosteli. Nilirudi hosteli, lakini watu walinipokea kwa bashasha sana. Walinipokea kwa bashasha. Naam. Nini kitaendelea? Watu watazungumza nini? Na je, wataingia kwenye mahusiano? Matthew pamoja na Mona Lisa washabadilishana namba. Hii ilikuwa ni sehemu ya tatu. Lakini sehemu ya nne tutaenda kujionea mengi zaidi. Naitwa Maso OG Mzalendo. Mwaka wa 90 siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram. Natumia kwa jina la Maso underscore OG underscore Mzalendo. 07655 22396 ndio namba yangu ya simu ambayo unaweza kunipata masaa 24. Lakini YouTube natumia jina hilo hilo la Maso OG Mzalendo. Unaweza kunifollow, unaweza kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora na uwe wa kwanza kupata simulizi zangu pindi ninapoziachia. Maso OG Mzalendo ni zaidi ya burudani.